Tunaposamehe tunawaangalia wale tunaowasamehe, sio sisi. Tusamehe ili tusife na pressure. Tunasamehe kama Mungu katika Kristo alivyotusamehe sisi. Kwa unaposamehe unamtazama nani? Kristo. Hauangalii pressure yako, hauangalii moyo wako, hauangalii uso wako. Maana kama unasamehe kwa ajili yako mwenyewe, hujamjua Kristo bado. Wewe ndio Kristo wa maisha yako. Inspirational speakers wanawaambia Wakristo, samehe uwe ili uwe na amani. Mwanadamu hana uwezo wa kusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Anayeweza kusamehe kwa ajili yake mwenyewe ni mmoja tu, Mungu. Isaya 43:25. Mimi naam, mimi ndiye niafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Kiwa amefuta makosa yangu katika mauti na ufufuo wa Yesu Kristo. Kama Mungu amenipenda hivi, na wapenda wengine. Mwamini ambaye amejua amesamehewa dhambi zake zote, anapokea uwezo wa kuwasamehe wengine dhambi zao zote. Huwezi ukawa unabubujika mwenyewe tu, dhambi zangu zote wala si nusu. Wewe pita juu nipite chini, tusionane. Lakini ukija kwa Mungu, asante kwa kunisamehe dhambi zangu zote. Waefeso 5:1. Hivyo mfuateni Mungu. Kwa hatusamei kwa kufuata hisia zetu. Neno mfuateni pale Kiingereza anasema be ye followers of God. Followers ni mimetes, waigaji. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wapendwao, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, akajitoa kwa ajili yetu sadaka na dhabihu kwa Mungu, harufu ya manukato. Kwa kinacho inspire sisi kufanya unachokifanya, kusamehe, kupenda, kutoona uchungu, kutoona hasira, kama na Mungu alivyofanya katika Kristo. Kwa mwenendo wote wa mwamini unaofanywa kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya kumtukuza Kristo, kuitukuza kazi yake, inaitwa nini? Ibada.